Msisahau kusubscribe, like and comment. Kaka Jambazi, the best mtangazaji ever in Bowling Green.
Strong Ladies hoye! Strong Ladies hoye!
Yes, ni 42101 The Golden Voice Kaka Jambazi on air. Kumbuka kwamba ni yule mtangazaji wako mwenye degree yenye 3 jijiji tatu kutokea Bowling Green, Kentucky. Kama unavyoona hapa tupo na wadada zetu wazuri sana warembo. Tutakwenda kuwauliza maswali kuhusiana na mambo yao ambao wanafanya. Kama unavyoona wamekutana kwa pamoja, na ukiona sehemu kuna watu wamekutana kwa pamoja, ujue kuna jambo. So tutataka tujue jambo lao, nini ambacho wamekifuata hapa na nini ambacho kimewaleta hapa. So kama unavyoona hapa nimekupea mic yako, tungetaka kwanza ujitambulishe kwa jina lako na kutokea kwenye kitengo gani labda.
Okay. Kwa jina naitwa Albertina na mimi ni mwanamemba tu kawaida wa hii group.
Na group lenu inaitwa nini?
Strong Ladies.
Strong Lady.
Yeah.
Okay, mpe mic mwenzako labda. Unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Kibe na mimi ni mkongoaji kwenye ile group la Strong Ladies.
Strong Ladies.
Yes.
Okay, mic tunapitisha mic taratibu taratibu kwa kila mtu.
Ya, kwa majina anaitwa Zawadi Furaha, ni majina yangu, lakini mimi kwenye kundi hapa, yani mimi ni mwanamemba kawaida tu.
Mwanamemba kawaida. Okay.
Ya, kwa jina naitwa Mary na mimi ni mkongoaji kwenye group la Strong Ladies.
Mkongoaji kwenye kundi la Strong Ladies. Yes.
Naitwa Victorina na mimi ndo president wa Strong Ladies.
Wow, huyu hapo ndo rais wa kundi lenyewe.
Ya, kwa majina naitwa Selina, mimi ni vice president.
Okay. Vice President.
Right? Yeah, mwa kundi ya wanawake wenye nguvu.
Okay.
Kwa majina naitwa Dina, mi ni mwana member tu wa Strong Ladies.
Mwanamemba huyo.
Jambo, jina langu naitwa Alliance na mimi ni mchunga hazina mgrupu ya Strong Ladies.
Mchunga hazina. Wow.
Jambo yenu. Kwa majina naitwa Kiza na mie ndo mama secretary wa ikundi.
Mama sekretari huyo, mwandishi huyo. Kule kuna mtu mwingine labda tungetaka tu naye ajitambulishe tafadhali.
Jambo guys, kwa majina naitwa Elena na mimi ni mwanamemba wa hii group.
Mwanamemba wa Strong Ladies. Leta mic hapa mpaka kwanza kwa rais hapa. Kwa rais, kama ni makamu wake atamwakilisha, kama ni yeye mwenyewe ni yeye mwenyewe tu kwa kupenda kwake. So ili kundi tunataka tujue kwanza nia na dhumuni la ili kundi ni kwa sababu gani?
Hili kundi la Strong Ladies, nia na madhumuni yake ni kusaidiana na kusapotiana wakati wa shida na raha.
Ndio.
Yeah. Hiyo ndio nia na madhumuni.
Na kwenye kundi lenu linaitwa Strong Ladies, inamaanisha kwamba hakuna wanaume wote ambao wanahusika na hili swala.
Yaani ni wanawake tu.
Wanawake tu.
Yes.
Okay, mpe kwanza makamu hapo. Makamu wa rais, tungetaka kujua nini sababu ya wewe iliyokushawishi sana mpaka ukaamua kujiunga kwenye hili kundi?
Yeah, kitu kilinishawishi kikubwa sana.
Yes.
Cha kwanza, hii kundi iko na umoja,
Ndio.
bako na sapoti kila mtu, manake hawana ubaguzi. So, manake tunasaidiana katika shida na raha. Ukipata shida wanakusaidia, ukipata raha wanakusaidia, manake hawabagui mtu yoyote ule.
Habague mtu yoyote ule. Yes, Mike kwake mheshimiwa tafadhali. Kwako mheshimiwa, swali ni kwamba ni nani mwanzilishi wa hili kundi? Kwa sababu unajua kuna makundi mengi sana hapa USA ambayo yanasaidia watu kwa Afrika, wengine wapi. Tungetaka kujua kuhusiana na wewe. Kwanza mwanzilishi wa hili kundi ni nani?
Okay. Mwanzilishi wa hili kundi ni dada mmoja yupo hapa, ila ni mwanamemba wetu. Anaitwa Mami, ndo mama mshauri wetu, ila yupo hapa, labda ana matatizo yake. Na kuna dada mwingine pale, yuko pale, Kiza.
Wow, peleka kwa Kiza, peleka kamera kwanza tumuulize yeye.
Yeah.
Wewe kama jina lako nani tena?
Kiza.
Kiza. Ya, mashabiki anaitwa Kiza huyo hapo. Cheo chako ni nini tena kwenye kundi?
Mie ni mwandishi secretary.
Wewe ni mwandishi sekretari. So tungetaka kujua nini sababu ya wewe ilikushawishi sana ukaamua kuanzilisha hilo kundi.
Well, kwanza kundi ya bakina mama ndo yani ilini Neno gani niko natafuta?
Inspire.
Ili ni inspire. Yaani mamangu anakuwa mkundi wa kina mama. So mara mingi nakuwa na baona banaenda kuangaliana, banachanga mahela, machakula wakati wa shida na wakati wa raha. Na mimi nikakaa chini nikaona hapa Bowling Green kuna kwa bafie ba mingi sana.
Ndio.
Kwa nini na sisi tusifanye kitu kama kile ba mama yetu bako wanafanya? Nikamfuata mami huyo mwenye mama president alimsema hapa eti ndo alianzisha ikundi. Nikamfuata nikamwambia kwa nini unaona tusifanye hivi sie kama bafie hapa Bowling Green, kwa sababu mami ni mtu mwenye nazoea sana.
Ndio.
So akasema hiyo ni kweli, tunaweza tukapeleka hizo idea kwa watu wengine wenye sisi tunajua. Na mimi nilikuwa na barafiki bangu wa mingi masomo, kukazi, nikabambia kuhusu idea, wakasema ya hiyo ni kweli uko naongea hapo. Tukaunda kundi, tulianza tu watu kidogo sana, tulikuwa kama watu 9 kama sijakosea.
Ndio.
Tulikuwa watu wadogo sana. Kwanza mwanzo mwanzo ilikuwa nazorota, tulikuwa tunajua kama tutafika hapa kwetu huko. So tulianza kwanza, hii kundi inata inaweza miaka 3.
Wow, hongereni sana.
Ya, karibia miaka 3.
Wow, kabisa.
Tulianza chini chini.
Yes.
Ya, tukaanza kwanza kuchanga sio hapo watu 9. Tukasema hatuwezi tukajulisha watu wa mingi kuhusu hii kundi kwa sababu tunataka kwanza tuangalie gisi vile tuko sie watu wa 9 na tuone kama tutaendelea au vipi. Tukaona tulikuwa tunaenda kwanza, kweli mwanzo ulikuwa mgumu. Kila mwanzo ni mgumu.
Kweli kabisa.
Mwanzo ulikuwa mgumu, mgumu sana. Tulikuwa tunachanga, kulikuwa changamoto tofauti tofauti, lakini ilifika wakati tukaona saa tuko tuna improve.
Yes.
Tukasema kwa nini basi tusijulishe pengine bafie, kwa sababu Bowling Green mko bafie ba mingi tena barembo sana.
Wow.
Tukabajulisha bale balikuwa na ile haja bakaingia. Kwa sasa tuko ba mingi tu sana na tunaendelea kwa nguvu zaidi kama jina yetu Mabinti Wenye Nguvu.
Oh, wow, okay, ameongea vizuri sana. Kwanza nimependa sana kama unavyoona ili ni kundi la madada zetu ambao wanaishi hapa kwetu Bowling Green, ambao wameamua kujitengenezea kinafasi chao, wameamua kutengeneza kundi lao ambalo linaitwa Strong Ladies, kwa sababu ya kusaidiana wao kwa wao, na hilo ni jambo zuri sana. So hebu mpe kwanza huyo wa jirani yako hapo wa kando yako, naye tuna maswali yake hapo tutataka tumuulize. So labda wakumbushe watu unaitwa nani tena?
Alliance.
Unaitwa Alliance. Wewe ni una cheo gani?
Mimi ni mchunga hazina za kundi.
Mchunga hazina za kundi. Tungetaka kujua na wewe kwa upande wako nini ambacho kilikushawishi sana kwenye kundi, kwa sababu kuna makundi mengi sana. Nini ambacho uliamua ukaona kweli naweza nikajiunga kwenye ile kundi? Nini ambacho kilikushawishi?
Kwanza ningeanza kwa kusema ile mwanzo sa mami na Kisa balianza kundi, baliniambia kuhusu ile idea kwamba wanataka tuunde kundi.
Yes.
So na mimi nilikuwa hapo mwanzo nikasema oh, nimependa hii idea.
Naam.
So tulikuwa najitolea, tuseme rafiki yetu akiolewa tulikuwa namsaidia kukikua kilio. So ile upendo kusaidiana mcommunity ndio yenyewe ilinichochea ya.
Yes, okay. Nimependa sana hiyo kitu. Turudishe tena kwa rais hapa. Mheshimiwa Rais Mama Samia wetu wa Strong Ladies. Tungetaka kujua changamoto zipi ambazo unazipitia kwa kuongoza watu, kwa sababu kwenye kuongoza watu kuna changamoto nyingi sana. Kama unavyojua hawa ni mabinti, na nyumbani kwao kunaweza kuwa kuna matatizo nini vitu kama hivyo. Nini ambacho unapitia kama changamoto wewe kama Mheshimiwa Rais kwenye kundi hili?
Oh, changamoto kwenye kundi ni kitu cha kawaida sana na lazima ziwepo kweli.
Ndio.
Kwa sababu kundi ambayo ni kundi tu ya wanawake, yani wanawake ni kundi ambayo ina mambo mengi sana.
Naam.
Na ni lazima yani uvumilie. Na kwa sababu kuna mambo mengi, yani sasa hata nikaongelea hapa eti kuna pitaga haya na haya, no. Changamoto ni nyingi sana, yani sana yani, ila tunavumiliana, tunapendana, tuko na upendo, lazima tuvumiliane, lazima changamoto tuziepushe na yani nazipite yani.
Yes. Okay, kuna watu ambao niliwasikia sikia wakiongelea kwamba hilo kundi lenu bwana huwa mnakaa chini mnaanza kusuta watu, mnakuwa mnaongelea watu vibaya, mnawafanya umbea kwa watu, na sio kwa ajili ya kama mnavyosema kwamba kusaidia watu, mnakuwa mnachambana chambana. Ni kweli?
No, sio kweli, kwa sababu ili kundi kila mtu, yani kila mtu yuko kwenye kundi anajua nia ya kundi ni nini. Hatuko hapa kwa ajili ya kusutana, kwa ajili ya kusemana, no. Tuko hapa kwa ajili ya kusaidiana na kusapotiana. Kila mtu anajua hiyo lengo. Yani tuko kwenye kundi na tunajua kweli kundi letu tuko hapa kwa ajili ya kusapotiana na sio kusutana.
Ndio. Ndio.
So sisi ni ndugu, Tunapenda watu, tunapendana, so hayo mambo hata tukafanya mambo kama hayo hapana.
Okay, ningetaka kujua kwamba kundi lenu kama kundi lenu huwa mnasaidia watu wa aina gani labda kwa hiyo michango yenu ambayo mnaifanya?
So, huwa tunasaidiana kama vile mwanamemba wetu fulani akipata shida yote ile au furaha yote ile, shida kama misiba au magonjwa na raha kama vile hizi sherehe.
Ndio.
So lazima tuwepo pale kumsupport, kumsaidia, yani kwa kazi, kwa hali na mali kivile.
Mnasaidiana. Okay, hiyo inafanyika kwa ajili ya wanamemba wenu ambao mliunda hiyo kundi. Mpaka sasa hivi jamii inaonaje baada ya nyinyi kufungua ile kundi? Kwa sababu labda kuna maneno mengi, kuna wengine wanasema labda ili kundi labda wanaenda kufundishana umalaya, wanaenda kufundishana vitu vya ajabu ajabu nini. Kwako wewe jamii imepokea nini, imepokeaje ile kundi?
Okay. Hili kundi letu la Strong Ladies ni kundi ambalo linafanya vizuri sana kwenye siri yetu ya Bowling Green.
Ndio.
Hata sijitapi, mambo yake mema yanaonekana. So ni kundi ambalo tunafanya mambo mema tena mazuri na watu wote wanayaona, wazazi wetu, ndugu zetu. So lazima tu watusemee mazuri kwa sababu tunafanya mambo mazuri sana.
Wow.
Yeah.
Okay, leta mic hapa kwa jirani yako hapa. Chukua mic jamani. Habari?
Mzuri.
Labda ungewakumbusha watu unaitwa nani tena?
Naitwa Zawadi.
Zawadi. Zawadi, wewe unaishi na wazazi?
Naishi na wazazi wote wawili.
Okay, baada ya wewe kujiunga kwenye ile kundi la Strong Ladies, labda wazazi wako walipokeaje? Hawajatia neno lolote kuhusiana na ile kundi, hawajachukulia labda kwamba ni la kiuni?
Hapana, wazazi wangu wenyewe kwanza wananisupport. Hii hapa ni kundi nzuri sana na mashauri mazuri. Yaani ndio hivyo.
Ni nani ambaye alikutafuta labda alikushawishi kujiunga kwenye ile kundi moja kwa moja?
Yaani nimejishawishi mwenyewe, yani nilifurahiwa na tabia zao, yani kivile, yani walinifurahisha kivile. Yaani mimi nikasema hii kundi ni kundi nzuri sana, mimi naweza ingia kwa ile kundi. Nikajiingiza mimi kwenye kundi.
Okay. Twende kwanza huku. Twende kwanza huku. Yes, vipi kuhusiana na upande wako baada ya kujiunga kwenye ile kundi, wazazi kama wazazi walichukuliaje? Kwa sababu ni kundi la wanawake, kama unavyojua wanawake mna mambo mengi sana. Wazazi walichukuliaje?
Walichukulia poa kwa sababu kwanza mama yangu ni mtu mwenye anakuwa kwenye kundi la kina mama.
Ndio.
Bowling Green kama gisi vilivyosema kila mwanzo pale. So mama yangu ni mtu mwenye aliniinspire sana nikuwe kwenye kundi la Strong Ladies. Na sisi kwanza naweza sema kwanza sisi ndio tulianza mwanzo. So yani wazazi wangu wananisupport sana kwa kwenye kundi la Strong Ladies. So yani sijui kama naweza sema aje, lakini wazazi wangu wananisupport sana kwa kwenye kundi la Strong Ladies.
Okay, labda ungempa dada hapa mwingine pia. Yeah, jambo.
Jambo.
Labda tena ungekumbusha jina lako, unaitwa nani?
Albertina.
Albertina. So Albertina, na wewe pia kwa unaishi na wazazi wako wote wawili?
Yeah.
Yes, tungetaka kujua wazazi vile vile walichukuliaje baada ya kujiunga kwenye hili kundi?
Mi wazazi wangu wamechukulia poa kwa sababu afu wana support the fact that niko kwenye group.
Ndio.
Wangekuwa wanisupport sidhani kama ningeendelea na group. Kwa upande wao wako sawa kabisa, hawana shida yoyote ile.
Yes, baada ya kuingia kwenye hili kundi labda umeona mabadiliko gani kwenye maisha yako? Kwa sababu kama alivyosema hapa kwamba mnashauriana, wewe unaona nini mabadiliko kwenye maisha yako?
So baada ya kujiunga na kundi, niseme mwanzoni kabla sijaingia kwenye kundi.
Yes.
Mimi sio tena najiongelea vibaya kivile.
Ndio.
Sikuwa mtu wa kwenda natembelea eti fulani anapata shida mimi niende natembelea. Msema kweli ni mpenzi wa Mungu.
Yes.
The moment nimeingia group ndo siku hizi najiona mie mtu akipata shida naenda kumwangalia. Lakini zamani msema kweli sikuwa nafanya hivyo. Lakini kwa sababu ya group tunaenda na group yote.
Wow.
Kwa hiyo ndio kilichobadilika.
Wow, hongera sana. So turudishe tena mic hapa kwa mama mheshimiwa mkurugenzi rais. Rais, unajua kwenye changamoto za kundi kuongoza kitu kama vile kundi la kuna mambo mengi sana. Kuna baadhi ya mambo ambayo yanakatisha tamaa kabisa mpaka unafikia kukatisha tamaa. Hivi ushawahi kukutana na changamoto kama hiyo kabisa ukasema da, kuongoza binti inakukatisha tamaa kwa namna moja ama nyingine?
Ndio. Changamoto ni nyingi za kukatishana tamaa, hapo unasema yani hapa siwezi. Lakini kundi na mshauri. Na ule mshauri ndo anapanaka tena nguvu, hata kama ushachoka sema mimi siwezi tena.
Ndio.
Mshauri yuko pale kwa ajili ya kutushauria. Wakikosea unakasirika, unasema mimi na surrender, siwezi tena nikaendelea, lakini yeye yuko pale kwa ajili ya kutushauria. So anatushauriaga, tunasikia na mambo yanaenda.
Wow.
Yeah.
Okay, twende hapo kwa dada yetu Dina. Kwa dada yetu Dina. Dina kama Dina, tungetaka tujue mabadiliko gani baada ya kuingia kwenye ile kundi ambayo uliyaona kwako wewe na manufaa ukasema kwamba ili kundi kweli limenisaidia kwa kitu fulani. Tungetaka tujue mazuri ya kundi yenu, kwa sababu kundi lazima liwe na mazuri yake ambayo kidogo yamekubadilisha na ukajisikia vizuri. Wewe kwa muonekano wako na mtazamo wako, kundi limekubadilisha nini?
Okay, kitu cha kwanza naweza sema hii kundi imenitosha aibu. Mimi nilikuwa na aibu sana kama kuongea mbele ya watu hivi, kukutana hivi, nilikuwa naongea na watu, sikuwa naweza hivyo. Lakini gisi nilijiungaga na hii kundi, najiona kama naweza kusema na wengine, yani ku make new friends. Kwa kitu kenye kilikuwa hard sana kwangu. Lakini since niingie mwi kundi naona kama mabadiliko ni ya mingi, yani naweza nishakuwa na ile nanili, ile nguvu ya kuanza kusemesha mwingine mtu au kuanza maongezi naye, lakini mbele sikuwa hivyo. Na kitu kingine ambacho kitu kingine ambacho naona kimechange ni ile kutembeleana.
Ndio.
Mimi kweli natembeaga sana, lakini sikuwa natembeleana sana. Like nikisema natembeaga sana lakini sitembeleaji, yani sikuwa natembelea watu sana, maanisha ni unaweza kanikuta soko sehemu zingine mbalimbali, lakini kwa watu hapana. Unaona, lakini since niingie kwenye kundi najikuta yani nishaanza fikiana kama hivi hapa nimefika sehemu zingine, yani hivyo tu.
Okay.
Yeah.
Yes, asante sana. Unaweza kumpa mheshimiwa rais mdogo hapo. Ungewakumbusha tena watu jina lako tafadhali.
Ya, kwa majina naitwa Selina Enzo, Vice President.
Okay. Kuna skendo ambazo zinazidi kuzagaa hapa, zinazidi kutafuna kundi yenu. Mimi nimesikia kwa watu wanasema kwamba kundi lenu bwana liko hapa kwa sababu ya kutafutiana mabwana, na sio kwa ajili ya hivyo kisi mnavyosema, ni kwa sababu ya kutafutiana mabwana. Tuambie, tufungukie, tuambie ukweli.
Kwanza niseme hiyo mahabari ya uongo. Kundi yetu so haina hapa kutafutana mabwana. Bali iko hapa kusaidiana katika shida na raha. So hizo zingine habari nimezisikia kwako, lakini sijawahi kuzisikia hapa Bowling Green.
Yeah, mimi nimesikia kabisa, na ni story ambazo zinazidi kuwa nyingi sana mpaka sasa hivi. Wanasema kwamba bwana ili kundi yani hamna kitu kingine ambacho kinaendelea huko. Kweli wanaona mnavyofanya, mnaenda kule kwenye mwenzenu akipata matatizo mnaenda kumwangalia, lakini kuna kitu kingine ambacho nimesikia bwana cha kutafutiana mabwana. Kwa hiyo unaweza kuambia nini watu ambao wanakuangalia sasa hivi?
Mie kitu cha kuambia, hatujawahi kumtafutia mtu bwana yoyote yule. Kundi yetu yuko hapa kusaidiana katika shida na raha. Lakini mambo ya kutafutiana mabwana hapana. Hakuna kabisa.
Okay. Twende kwa rais hapo. Rais kama rais, tungetaka kujua labda kwenye kundi lenu inaweza ikafikia siku sasa wao kipindi mkakuwa na unga na wanaume vile vile, labda kuweka kufanya mashirikiano, au itaendelea tu kwa hivi na wanawake?
Kundi letu hatuwezi tukaliunga na wanaume. Kwa sababu ni kundi la wanawake na jina lake lenyewe linaonyesha Strong Ladies.
Ndio. Yes, ndio maana nimesema labda mbeleni in future maybe hamwezi kufanya hivyo.
Yes. Kwa hiyo no, hatuwezi kufanya hivyo.
So ambao plan yako ni nini, labda ni ipi zaidi sana kwa kundi lenu, kwa sababu kundi lazima iwe na future yake huko mbeleni. Wewe kwa upande wako future yako ni nini sana? Unapenda kundi ifanye nini kingine cha ajabu na ifike wapi?
Yani mie. Okay, plan yetu sisi yapo mbeleni, yani kama vile future ya ile kundi, au ni kutaka kuona kundi letu kikua, na ikikua tuwe na uwezo wa kusaidia wengine watu ambao hata si wa Strong Ladies, wakipata shida lazima tuwe pale kuwasaidia, wakipata raha tuwe pale kuwasaidia. Yani tukue, yani kundi iwe na uwezo wa kusaidia watu wengine hata ambao si wa Strong Ladies.
Okay. Hivi kwa wale ambao wana mpango kama vile wanataka kuolewa, kwa sababu kuna ile watu wanataka kuolewa nini, kwa upande wenu nyie huwa mnachukua mashauri gani? Huwa mnamshauri nini labda mwenzenu ambaye anapangilia kwenda kuolewa au vipi, kitu kama hiko?
Okay, mwenzetu ikitokea mwenzetu anataka kuolewa, sisi ni mabinti pia, Hatuna uwezo wa kumshauri eti tumweke chini tuweze kumwambia unajua ni hivi ni hivi, no. Ila tuna madogo tu tunayomwambia, kama vile lazima akienda kule kwa mume wake atulie, awe msikilivu, amsikilize mume wake, nawe tu mpole, mambo kama nayo.
Mambo kama nayo. Okay. Okay, unaweza kurudisha nani mic kwa yule ambaye alianzisha na mwanzilishi pia wa kundi hili ili mambo yaende sawa sawa. Okay, kwa mwanzilishi wa kundi Kiza. Hivi manufaa gani ambao umewaona kwenye kundi baada ya kufungua ukaona kitu chako sasa hivi kimekuwa na watu wengi, watu wengi wanakifuatilia sasa hivi, na wewe umejisikiaje kwanza na manufaa gani ambayo umeona yanaendelea kwenye kundi yenu?
So kwanza, kitu cha kwanza nataka kwanza kumshukuru Mungu kwa sababu idea yangu yani Mungu aliifanyia kazi.
Yes.
Kwa sababu mwai kundi muko ba binti bananishinda mie miaka. So labda bangenisikia gisi nisema vile wangesema huyu mwingine mtoto akona anakia kutuambia nini sie bakubwa. Anaweza katuambia nini na sisi tumsikilize. Lakini kwa sababu mwa hii kundi ya ba Strong Ladies ba fie betu ni baelewa sana na bana na zarau, baliona kwamba idea yangu inaweza ikaleta ma benefits ya mzuri sana ku community yetu na bakanisikiliza. Kwa hiyo hii kundi inaendelea vizuri sana na tunaendelea kusapotiana.
Yes, mheshimiwa, tungetaka kujua kuhusiana na mtu, ili mtu kujiunga kwenye kundi lenu anatakiwa mtu awe mtu aina gani, labda miaka, kiumri, awe anasoma au sio anasoma, au mfanyakazi au sio anafanya kazi?
So ili kujiunga kwenye kundi letu, cha kwanza natakiwa uwe na miaka 18 na kuendelea, na uwe tu na ule uwezo wa kutoa michango, kwa sababu hili kundi kila mwezi tunatoaga mchango na michango mingine ya ziada pia ya pembeni pembeni. So lazima uwe na uwezo wa kutoa michango, uwe na miaka 18 na kuendelea, na hatubagui msichana wote, yani msichana wote anaweza kujiunga na sisi, hatubagui, lakini tu uwe tu na miaka 18 na uwe tu na uwezo wa kutoa michango.
Yes. Okay. Tungetaka kujua sasa nia na mazumuni yenyewe kukutana hapa, kwa sababu nimekuta kama karibia wote hivi, lakini nafikiri sio wote, ila ni karibia wote. Ningetaka kujua sasa nia na mazumuni yenu ni nini mpaka mkafika hapa, au ni kawaida yenu tu kukutana kutana ovyo ovyo, au inakuwa ni aje? Okay.
Kama nilivyosema hapo awali, ili kundi letu ni la kusaidiana wakati wa shida na raha, na mwenzetu pale alipataga shida, right? Okay, alipataga msiba.
Yes.
So na leo tuko hapa kwa ajili ya kumwangalia na tumeleta kidogo chetu sisi kama Strong Ladies.
Yes, onyesha kwanza kidogo chao hapo ambacho wamekileta bana, wasije kuwa wanatupiga na kitu kizito kwenye kamera. Kwa tunataka tuone hicho kidogo chao ambacho wamekileta bana. Tusio wanafiki au nini? Hicho ndio kidogo chao ambacho wamekileta hapa. Ngoja kwanza nikasimamie mimi mwenyewe. Nisimame. Hapa kuna maji, hapa kuna maji bana. Nimeona kuna unga, vitu vingi vingi na mafuta. Na hii hapa nini? Sprite na soda aina Sprite. Hapo walikuja kwa ajili ya kumtizama mwenzao. Okay. Yes, kwa wewe ambao ulikuja kutembelewa hapa na ndugu zako, dada zako wa Strong Ladies. Unaweza kuwa na neno la mwisho, neno labda la kuambia ndugu zako kuhusiana na hiki ambacho wamekufanyia?
Ya kwangu mie naweza sema nashukuru sana kwa sababu kia kunitembelea, kwa sababu niko na mama yangu. So niko so happy kuwaona wote hapa kama wa Strong Ladies. So na tuzidi kuwa na upendo na nawapenda guys, like I'm so happy. Sijui hata niseme nini. So ndo hivyo guys, nashukuru sana na Mungu azidi kuwabariki kwa hili jambo ambalo mmelitenda kwa siku ya leo.
Okay. Okay, jamani. Labda unaweza ukawaambia nini watu ambao wanakutazama hapa Kaka Jambazi TV, labda neno la mwisho kwa watu ambao wanakutazama hapa.
Neno la mwisho ambalo naweza kaongea ni kwamba tunawakaribisha wadau wote hapa Bowling Green, wajisikie tu huru kujiunga, waje wayaone makuu na mema ya wa Strong Ladies. So Kuna mambo mengi mazuri yanatokea kwenye kundi letu, so wasibaki tu pale nyumbani kuambiwa ambiwa, no. Waje wajionee wenyewe. So wajiunge.
Okay, nashukuru sana kupiga mastori mawili matatu na dada zetu wa hapa Bowling Green, Kentucky. So kumbuka kwamba ni yule mtangazaji wako mwenye degree yenye 3 GGG 3 mitamboni Bowling Green, Kentucky. Sina la ziada.